Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Mwenyezi Mungu kwanza amweke mahala pema peponi, tuendelea kumwombea dua. Kuna kauli mzee Mwinyi aliwahi kuambia kwamba Zanzibar kwema atakaye naje. Hayo maneno aliyomzungumza almarhum mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Lakini Hussein Mwinyi leo mwanawe amekuwa rais. Waandishi mnakumbuka aliyosema, yajayo yanafurahisha. Hizi ni kauli mbili zilizotoka kwenye familia moja ambao wote walipata nafasi ya kutawala katika hii nchi. Baba mtu anasema Zanzibar kwema atakaye naje, mtoto anasema yajayo yanafurahisha.
Kwa mnapata moyo kwenye hizo kauli.
Ni kauli ambazo nani katoa? Ni kauli ambazo anatoa viongozi ambao waliopewa dhamana kuongoza watu. Na naamini hizi kauli haziji tu kwa bahati mbaya, zinakuja kwa makusudio ambao wao wameamini kuzitoa hizi kauli. Na naamini ni moja ya chachu ambazo zimekuja vizuri kutuona namna ambavyo nakuja kupambana katika hilo. Kwa hiyo mimi naamini kauli njema. Leo rais anasema yajayo yanafurahisha. Mimi naamini yajayo kweli yanafurahisha.
Tulipambana sana fainali iwe Benjamin Mkapa mpaka wakati na Blue Stars ile purukushani kwa Mkapa Amani, kwa Mkapa Amani, watu wakaona mpaka wana Simba kidogo wakaingia unyonge. Yale yamepita, leo ni New Amaan Complex. Hali yenu ikoje kusahau kwamba sasa sio Benjamin Mkapa, ni New Amaan Complex?
Alhaji, tuko New Amaan Stadium. Hatutuzungumzii Benjamin Mkapa. Tuko ndani ya Jamhuri ya Muungano Tanzania chini ya Rais Hussein Ali Mwinyi. Tunabeba kauli yake aliyotuambia Watanzania msiwe na hofu, yajayo. Asante, niwashukuru.
Kisugu, wewe ni miongoni mwa kama ulivyosema, ulikuwa ni miongoni mwa walioshuhudia fainali hii. Ni fainali ya tatu, umezungumzia mwaka 1990.
Fainali mbili tu. Kama kuna mwamba yoyote anaweza kuja kutoa ushahidi usiokuwa na mashaka ndani yake kwamba kuna fainali tatu zilifanyika, nampa 100,000 mimi. Siku zote unapozungumza fainali unazungumzia mchezo wa mwisho. Na ndio maana leo rais wa CAF atakuwepo New Amaan, makamu wa rais wa CAF atakuwepo New Amaan, baadhi na wajumbe watakuwa New Amaan wakiongozwa na kombe ambalo bingwa atakabidhiwa kombe lake. Wewe mwandishi unaweza ukanisaidia mimi, labda nimepoteza kumbukumbu, aidha kwa historia au kwa macho yako kuona fainali gani nyingine zaidi ya Simba 1993 kombe kuwepo uwanjani, fainali gani nyingine zaidi ya 25 kufanyika New Amaan ambao unathibitisha tatu ilifanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukijibu ukinithibitishia hilo, mwandishi unapata ofa. Msiwadanganye watu, waambieni kweli fainali zimefanyika mbili tu.
Kwa hiyo ile ya 2022 23 ambayo Yanga
Ni mechi ya kwanza ya mkondo kuelekea kwenye fainali. Maana fainali tafsiri halisi ni mechi ya mwisho. Huwezi leo ukaambia watu wenye akili timamu kwamba Simba alicheza fainali Berkane. Sasa mwandishi wetu saidie watazamaji wako waone kama Simba alicheza fainali Berkane, leo New Amaan tunafuata nini?
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwa mtu ambaye labda anakuwa,
Twende kwanza kwenye hoja. Twende tuweke sawa sawa watazamaji wako. Usisimame kwenye kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo.
ngoja nimalize swali langu.
Wewe rekodi gani uliochukua kuambia Watanzania kutaka kuwapotosha kuna fainali tatu zimefanyika?
Sawa, swali langu labda mimi nilimalizie. Kwa hiyo mchezo ambao ulifanyika mji wa Berkane kule Morocco ulikuwa ni mchezo ambao unahusiana na nini?
Ni mchezo wa mkondo wa kwanza kuelekea kwenye fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Kuelekea?
Kwenye fainali.
Sawa, mimi swali langu la mwanzo nilikuwa nakuuliza, umetaja mwaka 1993 fainali ambayo ilifanyika hapa Tanzania, Simba akiwa ni miongoni akifika fainali kwenye mchezo huo. Mimi sasa swali langu nilivyoliweka, fainali hiyo mimi naihesabu na fainali ambayo Yanga wamecheza mwaka 2022.
Yanga hajacheza fainali, usipotoshe.
Watu maelfu wanakutazama, unajua.
Yanga na nasema mbele ya vyombo vya habari.
Maelfu wanakutazama.
Nasema mbele ya vyombo vya habari. Kama kuna mtu ana ushahidi wa kushuhudia kwamba Yanga alicheza fainali hiyo siku ambayo unazungumza, aje atoe ushahidi ambao hauna mashaka, mimi nampa 100,000. Fainali ni mechi ya kwanza, ni mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho bwana.
Kama unathibitisha Yanga alicheza fainali, Simba alicheza nini kule Berkane? Fainali?
Na leo anacheza nini?
Fainali?
Fainali ni moja.
Siku zote ukisikia na maana fainali ni mechi moja inakuwa mechi ya mwisho. Rashid, una swali lingine?
Maswali yapo, tuko visiwani Zanzibar.
Na ndio maana kombe leo litakuwepo uwanjani.
Yes, tuko Amani Zanzibar. Kwanza niwapongeze wana Simba wa Zanzibar. Lakini kwa kipekee lazima niseme kutoka ndani ya moyo wangu, nishukuru sana sana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Mwinyi. Ameonyesha kwamba kiongozi unatakiwa kuwa kiongozi namna gani pindi linapotokea jambo katika maeneo yako. Amejitoa mzee, najua usiku amejitoa, mchana amejitoa, amesimama kwenye dua na sala, lakini pia chengine amekuja kuongeza spirit ya upambanaji juu ya wachezaji wetu. Leo ninapokwenda kuambia vijana mkifanya vizuri mnachukua dola 100,000, dhamira na nia yake kuona namna ambavyo vijana wanakwenda kupambana. Na nimwambie Rais Mwinyi asiwe na hofu. Vijana wanakwenda kupambana, mashabiki tuko vizuri, Wazanzibari wameitikia wito, tunakwenda kuijaza New Amani na inshallah Mwenyezi Mungu kimpendeza tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Niwape tahadhari wana Simba. Kuna vitu viwili katika maisha ya mwanadamu. Kitu cha kwanza kuna jitihada, na kitu cha pili kuna kudra. Jitihada inabaki katika miongoni mwa wanadamu, kudra anakwenda kufanya maamuzi na nani? Na Mungu. Niwathibitishie wana Simba wenzangu, jitihada zote zinazostahili kufanywa aidha na management au na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au mashabiki wa Simba zimefanyika.